Wamepewa mafunzo yanayohusiana na kilimo kama njia moja ya kubuni ajira. Mafunzo hayo ya kilimo yaliandaliwa katika eneo la Cheptubo ambapo walipata kujifunza kwa kina kuhusu mbinu tofauti za kilimo. Mwanahabari wetu Kate Silale ameivalia njuga taarifa hii.
Huku kiangazi kikizidi kuwaathiri wengi nchini, baadhi ya wakulima katika kaunti ya Baringo wamepokea mafunzo kuhusiana na kilimo kama njia moja ya kuimarisha ukulima nchini. Mwakilishi wadi wa eneo la Tenges ameiomba serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kutilia mkazo kilimo nchini kama njia moja ya kuimarisha nguzo nne za serikali.
Na tunaomba national government pamoja na county government wasaidie wakulima wetu, employ more extension farmers, na zaidi to support the farmers. Support the farmers by giving them empowerment of loans. Kuna loan ya small medium enterprise loans, tuko na uwezo ya kusaidia hao wakulima.
Haya yakijiri, wanabiashara wawili kaunti ya Mombasa wamewalaumu afisa mkurugenzi wa mawasiliano Richard Chacha na naibu wake Ahmed Mudathir kwa kuwalaghai shilingi 313,000. Wafanyabiashara hao wanadai kwamba walikuwa wamepewa kandarasi ya kutengeneza albamu za picha ambazo zitaonyesha utendekazi wa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho katika hatamu yake.
Ulikuwa ushajibiwa, ushajua kuna fraud katikati yake. I came to do to the last minute December, huyu kwenda huko ambiwa hakuna pending procurement that is not paid, no Adam photobook in the system, na mimi naambiwa barua ishakuwa approved, payment yako itakuwa wired soon. Mimi to me by all that time sijui kama si mimi ambaye kwamba silipwi, sijui kama si company yangu yalipwa, ni somebody else taking the credit of my work.
Kwingineko ni afueni kwa wanamuziki kwani watakuwa wakipata asilimia 70 ya mkopo chini ya mkataba mpya na bodi ya filamu nchini KFCB.
Commit to distribute at least 70% of all royalties we collect for our members and only use 30% of as administrative costs.
Vilevile bodi hiyo ya filamu imesisitiza kuwa haitahusika katika shughuli za kuidhinisha kanda haramu nchini.
We have announced as Kenya Film Classification Board that we will no longer issue classification stickers to pirated material. Anybody who comes to us with content that is infringed will be arrested.
Haya yanajiri baada ya wanamuziki kulalamikia kuwa haki zao hazizingatiwi na bodi hiyo ya filamu kwa mujibu wa katiba. Kate Silale, KUTV.